Naitwa Mobhare Matinyi, mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niseme kwamba kitu kimoja ambacho nimekiona hapa katika tukio hili linalofanyika hapa Zanzibar, Jukwaa la Demokrasia Tanzania, ni kwamba kwanza Watanzania wanafurahia jambo moja, kwamba wako huru kuzungumza. Watanzania wanatoa maoni yao, wanasema kabisa kwamba wanajisikia huru kusema lolote, pengine wanalinganisha labda na nchi zingine au wakati mwingine hapa pengine hawakuwa sana huru. Hilo ndio jambo moja ambalo nimelipenda. Na jambo la pili, wanasisitiza kwamba huko tunakokwenda katika nchi yetu hii tufanye mambo kwa maridhiano, kwa amani, kwa salama, tukijumuisha wananchi wote, na isiwe kwamba kikundi fulani au chama fulani au watu fulani tu wachache. Kwa hiyo kitendo cha kwamba Watanzania wanatambua kwamba wapo katika nchi ambayo ina uhuru, watu wanazungumza na wanaheshimu umoja, historia yetu ya mshikamano. Mimi haya ndio mambo ambayo nimeona kwamba ni mazuri, na baadhi ya wazungumzaji wanatoa mifano kwamba nchi zingine zilifikia mabadiliko ya kisiasa kutokana na misuguano na ubaguzi na kuoneana, wakitoa mfano nchi ambazo zimefikia katika hali ya kisiasa ya sasa baada ya kupitia ubaguzi wa rangi ama kupitia mgawanyo wa kikabila. Lakini wanasema Tanzania mpaka hapa tunafika hivi, kila tulichokifanya sisi tumekwenda kwa amani. Kwa hiyo tunakokwenda huko mbele, kila tunachokifanya pia tuende kwa amani. Na la msingi, kila tunapofanya hata jambo ambalo mtu unaruhusiwa kufanya kwa mujibu wa sheria, lakini pia ni vema ukapima kwamba ukilifanya matokeo yake nini, madhara yake nini, na utapata nini, na si lazima sana kuiga jamii fulani au nchi fulani kwamba ilifanya jambo kama hilo. Watanzania tuna namna yetu ya kufikia kwenye maridhiano. Nitoe mfano tu, wakati nchi zingine zimeingia kwenye vyama vingi kwa kuuana na kupigana, sisi tuliingia kwa kuzungumza tu, ikaundwa kamati ikaenda, na bado licha ya kuwa asilimia kubwa ya watu walisema waendelee na mfumo wa chama kimoja, lakini hekima ya viongozi wetu ikasema tutafuata ya hao wachache, kwa sababu tusipofuata wao watabaki hawana kitu, lakini tukifuata yao hata hao wengi watapata chao. Kwa mimi ningependa tu kusema kwamba Watanzania tuionyeshe dunia kwamba sisi tunaweza kufikia jambo kubwa bila kutumia njia za mikikimikiki kama zilizozoeleka kwenye nchi zingine.
Kuhusu maoni yao, lazima tufahamu pia kwamba mabalozi hawa wanaongozwa na sheria za mikataba ya Vienna Convention. Hawawezi kuingilia mambo ya ndani ya nchi yoyote ile, lakini kwamba wamefika, kwangu mimi ni statement ya muhimu sana. Lakini kile walichokisema pia, maona walivyokuwa wakitembea kwenye kamba nyembamba, wasijiingize katika mambo ya ndani. Wanasema mambo kuelezea matumaini yao kwamba mchakato kuleta demokrasia jumuishi, jumuishi kwa maana inayounganisha watu wote katika mchakato wa kidemokrasia. Wamezungumzia habari ya uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa vyombo vya habari, ndo nyinyi hapa, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kukutanika, uhuru wa kushirikiana, uhuru wa kujumuisha watu wa jinsia zote. Mmoja umemwona amezungumzia habari ya vijana, angefurahi kuona vijana wengi wakijihusisha na michakato hii, kwa sababu taifa hili lijalo ni kwa ajili ya wale ambao zaidi ni vijana kuliko kama wewe na mimi hapa, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri maoni yao ni mazuri sana, mazuri sana. Na mimi kingine ambacho ninakiona cha kujumuisha, nimekutana na watu naoona ni wazuri sana, wana maono mazuri ya kuweza kuongoza jamii yetu, lakini ukimwambia hebu jaribu ugombea, anasema sina hela. Tangu lini sasa? Kwa nini swala la fedha linakuwa ni issue katika kugombea? Kwa hiyo usipokuwa na hela usifanye nini? Usigombee. Sasa hiyo mfumo wa namna hiyo unaosema wenye hela ndio wagombee, wasio na hela wasigombee. La kwanza nilikuwa ninaeleza kwamba sasa hivi kuna kukata tamaa kwingi kwa watu kuamini mfumo wetu wa uchaguzi. Kwa hiyo katika chaguzi ndogo zilizopita unaona kwamba wanaojitokeza kupiga kura ni wachache sana, voter turnout. Na hii kwangu si ishara nzuri. Tunahitaji kuwa na mfumo unaowafanya watu wawe na hamu ya kwenda kupiga nini? Kupiga kura. Kwa hiyo tuna hatari ya siku moja kuja kuongozwa na viongozi ambao wamechaguliwa na watu wachache sana. Yaani Wewe ni una kitongoji cha watu 500, unachaguliwa na watu 20, alafu unasema mimi ni kiongozi wenu. Hiyo sio sawa. Ndio nilikuwa nalizungumzia. La pili, nilikuwa naeleza historia. Taifa letu lina historia iliyotukuka na ya kipekee katika ukanda wa Afrika. Tulipata uhuru bila kumwaga damu. Tuliweza kustahimili wakati wa vita baridi kati ya mashariki na magharibi. Tukaweza kupita vita hiyo bila kwenda mashariki wala magharibi. Tuliingia mfumo wa vyama vingi bila kumwaga damu. Tumeulinda muungano wetu bila kumwaga damu. Sasa ni tunahitaji kupata katiba mpya bila kumwaga damu. Kwa hiyo nikawa nimewauliza wale mabalozi, mna ushauri gani kwetu kutuhakikishia kwamba tunaweza tukapata katiba mpya bila kulazimisha watu kukata tamaa na kuingia katika vurugu kama ilivyokuwa Kenya, kama ilivyokuwa Afrika Kusini? Ndio ilikuwa swali langu, na ningetamani kwamba viongozi wetu watambue hili kwamba historia yetu ya kutomwaga damu kwa kupata kile tunachokipata, ile historia itunzwe.
Naitwa Helen Kijo Bisimba. Mimi nimefurahishwa sana na huu mkutano kwa sababu umeonyesha kama vile kiberiti kimewashika sasa kwenye masuala haya ya demokrasia. Mnapoweza kukutana kama hivi na kuongea kwa uhuru yale mambo ambayo watu wanatamani kuyaongea, maana kuna wakati watu wanakuwa na hofu na wasiwasi, lakini tumekuwa na mkutano mzuri sana kwamba watu wameongea kwa uhuru sana masuala yote ya demokrasia yenyewe ambayo inahusiana na mambo ya uchaguzi, inahusiana na mambo ya katiba, na hasa swala la katiba mpya ambalo tumekuwa tukiliongea muda mrefu, na kama mnavyofahamu karibu miaka 10 sasa tangu mchakato ule usimame, kwamba tunaweza kuongea na kuona tunawezaje kwenda mbele. Na ninavyoangalia uwezekano wa kusonga mbele upo, kwa sababu mawazo mengi yametoka. Tumepata hata mawaidha na kutoka kwa wenzetu wa nchi nyingine ambao nao walishawahi kupitia michakato kama hii, na wakatuonyesha kwamba sio kitu kirahisi kama ambavyo labda sisi tulifikiri, kwa sababu sisi tulivyoanza mwaka 2011 kufika 2004 tukaona kama vile tumechelewa, lakini kwa wenzetu tumeona wametumia wengine miaka 20, wengine miaka 10 ndio wakapata. Kwamba imetuma matumaini kwamba hata na sisi tutapata katiba mpya, mradi tu sasa tujiangalie kwa upya, tuone tunainukaje kwenda mbele. Mambo makubwa tuliojifunza ni kwamba swala hili kwanza linabidi liwe la watu wenyewe na uwe ni mchakato, sio swala la kuletewa. Ama kwa mfano sisi kwetu mara nyingi mambo ya katiba yanaletwa na watawala. Ukiangalia mwaka 98 ilikuwa ni Rais Mkapa aliunda tume, ikaenda ikafanya mawazo, alivyoleta akayakataa, yeye aliunda. Mwaka 2011 Rais Kikwete alianza, ilipofika mwisho ikawa ni hivyo. Lakini kwao nimeona hasa watu wamejiunda, wanaenda, wanasonga mbele. Kwa mfano Kenya umeona kulikuwa na tume ya serikali, lakini wakawa na tume yao ya wananchi, na baadaye ikabidi ziunganishwe iwe moja, iwe moja. Na Afrika Kusini hivyo hivyo kutokana na historia yao, lakini pia watu walihusika zaidi, hasa walivyokuwa kwenye mambo ya upatanishi na nini, wakahusika zaidi na ikatokea. Sasa huku kwetu tumekuwa tukitegemea sana watawala na mashirika au jamii ya kiraia, tunaendaenda kidogo, mara wanashika wanasiasa kidogo, tunaacha. Ndio tofauti yetu na wenzetu hao.